Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya Haki za Binadamu nchini KCHR imewalaumu magavana wa kaunti 20 nchini kwa kile inachosema ni kulemaza mpango wa kukabiliana na mimba za utotoni nchini. Kaunti ya Nairobi imetajwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya visa vya mimba hizi za mapema, huku kaunti ya Samburu ikilaumiwa kwa kuchangia asilimia 50 ya takwimu za mimba za utotoni nchini. Tume hiyo kwa hivi sasa inawataka magavana pamoja na mawaziri ama na waziri wa afya Susan Nakhumicha kuongeza jitihada zao ili kukabili janga hili. Sheila Chelangat na taarifa hiyo.
Kila siku wasichana 696 waliobalehe hupachikwa mimba za utotoni, data ikionyesha kuwa wanaoathirika zaidi ni wasichana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19.
The subject of early pregnancies. Statistics show that Kenya in the world is the second highest in the world where early pregnancies happen. This is our country in the world.
Na huku vita vya kukabili mimba hizi za mapema vikiendelezwa, Tume ya Haki za Binadamu imesema kuwa kaunti 10 nchini bado zinajikokota katika kukabili janga hili. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika orodha hii ikiwa na visa 452. Kaunti nyinginezo zikiwemo Kakamega, Bungoma, Nakuru, Kiambu, Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok. Na huku wakiwamulika magavana wa kaunti hizi, tume hii imemkosoa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuhusiana na matamshi yake yaliyoangazia wanaopata mimba hizi za utotoni.
Lusaka said pregnant girls should be barred from returning to class, undermining their right to education and victimizing them more. Ironically, Bungoma is one of the highest contributors to teenage pregnancy with a prevalence rate of 19% at the county level compared to the national average of 15%.
Aidha, wamewalaumu magavana wa kaunti za Samburu, West Pokot, Marsabit, Migori, Kajiado, Baringo, Siaya, Taita Taveta, Trans Nzoia na Isiolo kwa kuchangia zaidi katika takwimu za juu za mimba za utotoni. Vilevile wameilaumu Wizara ya Afya kwa kujiondoa katika mkataba wa nchi zilizoko Mashariki na Kusini mwa Afrika wa kukabili janga hili.
Kenya withdrew from the Eastern and Southern Africa Ministerial Commitment to Comprehensive Sexual Education. The withdrawal signals the lack of commitment by the government to protect our girls from early unintended pregnancies and to enforce laws to stop this scourge.
Hivyo basi, wito wa tume hii ni kama vile
Council of Governors should interrogate the crisis as a matter of urgency and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management of teenage pregnancies in Kenya.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV.